Machi 12, 2024 tuko hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha katika hatua ya robo finali. Mnyama Simba Dar es Salaam Young Africans hii leo majira saa 9 kamili za alasiri kule Cairo, Misri, tutakwenda kufahamu Simba anakwenda kukutana na nani na Yanga Afrika anakwenda kukutana na nani. Ikumbukwe toka mwaka 1909 Yanga Afrika hajawahi kufika katika hatua ya robo finali. Msimu huu ameweza kufika katika hatua ya robo finali. Mnyama Simba anapambana kuhakikisha anakwenda katika hatua ya nusu finali, robo finali mara 4 mfululizo akiwa anaiendea, lakini ameshindwa kuvuka katika hiyo hatua na kwenda katika hatua ya nusu finali. Je, hii leo tunakwenda kuona wakina nani ambao wanakwenda kukutana nao katika hatua ya robo finali? Tunakuwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, sio mtu mwingine ni Manji. Mtazamo wake yeye kwa hizi timu mbili Simba na Yanga, advantage yao iko kwa namna gani kuelekea hii draw ambayo inakwenda kuchezeshwa hii leo, ambako hatima ya Simba, hatima ya Yanga, nani ambaye anakwenda kukutana nao inakwenda kujulikana hii leo. Manji, mambo vipi?
Safi kaka.
Simba Yanga Afrika hii leo wanakwenda kujua hatima yao na nani ambao wanakwenda kukutana nao katika hatua ya robo finali. Simba ana uwezo wa kukutana na Al Ahly, Mamelodi Sundowns pamoja na Petro Athletic. Yanga Afrika ana uwezo wa kukutana na Mamelodi Sundowns, Petro Athletic pamoja na ASEC Mimosas. Unadhani nani mwenye unafuu katika hiki ambacho kinakwenda kutokea hii leo?
Hatua ya makundi kwanza ni hatua nzuri ambayo Simba na Yanga wameweza kufika na tumeweza kupeleka vilabu viwili kutoka nchini Tanzania. Tumeongeza baadhi ya pointi zinaongezeka, lakini katika draw ya makundi leo kuitafuta hatua ya robo finali, kuitafuta nusu finali, kuna kitu ambacho napenda tuambie wana michezo na wapenzi wa soka na wale wapenzi wa mpira wa miguu. Yanga ni timu kubwa na ni timu nzuri, lakini advantage ya Yanga iko sehemu moja tu ili kuifikia hatua ya nusu finali. Advantage yake ni kuweza endapo akadondokea kukutana na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. ASEC Mimosas ni timu ambayo Yanga anaweza akabato nayo nyumbani na ugenini, hiyo inawezekana, haina doubt. Yanga ana wachezaji wazuri, ana viungo wazuri, ma strikers wazuri, backline yake iko vizuri na ana kocha mzuri. ASEC Mimosas uwezo wake aliocheza kwenye hatua ya makundi mpaka alipofika bado inaweza ukambeba ukampa advantage Yanga kubato na ASEC Mimosas na akaweza kufika hatua ya nusu finali. Tukija kwa Mamelodi Masandawana. Sandawana bana, hakuna timu ambayo kutoka Afrika huku mashariki inatamani kukutana na Mamelodi Sundowns. Hata Waarabu wenyewe wanajua kabisa kwamba Mamelodi sio timu nzuri. Cha kwanza, una golini una Williams, golikipa bora wa muda wote, mimi sina doubt naye Afrika, sinaga doubt naye yule. Ukija backline yake iko vizuri, Mvala yupo pale, unakutana pembeni kuna namba 2 wangu mzuri Mudau yuko pale. Ukija eneo la kiungo kuna mtu kama Ayende. Ayende anatoka Chile, bilioni 8 za usajili zinamweka pale. Ni timu ambayo kwanza katika uwekezaji wa kifedha iko vizuri na katika wachezaji mmoja mmoja anaweza akakupa kitu. Mamelodi tunaweza tukacheza mpira ila hatuna uwezo wa kubatwa na Mamelodi kwamba tunaenda kumtoa Mamelodi. No. Petro de Luanda. Petro de Luanda ni timu nzuri. Kumbuka Petro de Luanda inaongozwa na wachezaji wengi kutoka Angola.
Yes.
Wengi wachezaji wa ndani. Kuna winga namba 7 nimemuona Afcon, Gribeto yule anapaka bridge.
Yes.
Yule bwana mdogo yuko vizuri sana, vizuri sana. Petro de Luanda ni timu ambayo inapenda kucheza mipira mirefu sana. Kwa yani inacheza mipira mirefu na tatizo la Yanga katika mipira mirefu ikiwa inashambulia muda mwingi inasahau magepu ya pembeni. Beki wa pembeni wengi wanapenda kupanda, wanajisahau jinsi ya kurudi. Lakini sasa ukutana na timu kama Petro de Luanda, ni timu ambayo inashambulia kwa kasi sana. Itawapeleka mabeki wa pembeni yao Lomalisa au Kibabage wasiwe na wakati mzuri wa kwenda mbele, wawe wanaishia eneo la katikati wanarudi. Tukirudi upande wa Simba Sports Club, mtu kama Al Ahly Simba anaweza kubato naye.
Wa Simba Sports, yes.
Simba ana advantage kubwa akikutana na Al Ahly anaweza kubato naye, japo Al Ahly ana wachezaji wazuri. Kuna mtu kama Elishati amesajiliwa kutoka Uarabuni misimu miwili nyuma iliyopita, bilioni 12 za Kitanzania zinamuweka pale.
Yes. Yes. Kabisa.
Ni mchezaji mwenye kaliba ya juu. Kuna Percy Tau wanamuita Cristiano Ronaldo wa South Africa yuko pale, lakini Al Ahly ni timu ambayo Simba akashaizoea na Simba imemzoea, inajua kabisa mimi Al Ahly nacheza naye vipi, sio nyumbani sio ugenini, uwezo wa kubato naye unakuwepo.
Yeah. Kabisa. Yes.
Ila kwa Mamelodi kama mwanzo nilivyosema, Mamelodi hakuna mtu anayetamani kukutana naye. Simba, mimi wazo langu Nafasi ya Simba naiona endapo akikutana na Al Ahly anaweza akafanya maajabu na akapita, ila sio Mamelodi, sio Petro de Luanda. Nafasi ya Yanga naiona endapo akikutana na ASEC Mimosas anaweza akafanya vizuri na akapita kwenda hatua ya nusu finali. Ila wote sisi wa Tanzania tukae tusiombe mmoja wao eti akutane na Mamelodi Sundowns. Sio hatuna uwezo wa kubatwa na Mamelodi Sundowns.
Yes, hayo ni maneno ya Manji akizungumza na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo Simba na Yanga Afrika wanaiendea hii hatua ya robo fainali. Ikumbukwe hii leo saa 9 alasiri hatua ya robo fainali inakwenda kupangwa. Je, mtazamaji wa Rabbi Sports, wewe unahitaji timu yako ipangwe na nani? Lakini pia ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuzianzia nyumbani katika hatua ya robo fainali, kwa sababu Simba na Yanga zote zinaanzia nyumbani. Advantage zao ziko kwa namna gani na nani ambaye anakwenda kuanza? Basi tarehe tutazipata hii leo. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sports.